Jaribu kuondoka nao Sichenje Ronald Bebeto. Mekataa lakini bado. Oh. Amekwenda mchuchu. My oh my. My oh my. Anaambiwa iweke kati hapo. Wapime miguu 12. Alirudi mchezoni. Swale Pamba Swale akaivunga na kuivinga miguu yake. Ronald Sichenje Bebeto alikuwa tayari ameugusa mpira. Bebeto, Swale Pamba had no chance. Hakuna atakayesimama na wewe. Kila mtu abebe mzigo wake, kila mtu abebe msalaba wake. Brian Wanyama hana goli msimu huu. Je, ndio atafungua akaunti yake? Anakwana na Faruk Shikalo Waza. Brian Wanyama, oh! Amekataa Faruk. Faruk Shikalo Waza, sio poa. 90 zinatamatika mchezo, ndivyo kama ulivyokuwa. Kwa tathmini yako mchezo siku ya leo unamzungumziaje coach?
Nasema mwanzo tulianza slow, second half tukakuja juu tukianza game, lakini sasa inakuwa maybe nasema ni ile tulikuwa hatukuwa na target man haswa vile tulianza na Omune, ilikuwa Omune ame drop down, sasa ilikuwa hatukuwa tunapiga pressure kama vile tumezoea kupiga pressure. Sasa nasema Omune amecheza part yake poa. Na Kulutu umeona vile ameingia dakika ya mwisho, imekuwa at least kuna pressure juu, kuna ile chances zimeanza kutokea. Sasa hiyo ndio nasema maybe watu learn from mistakes, eh? Una make mistake, una correct, una make mistake, una correct. Lakini sasa nasema ukiangalia upande ya attacking tumekuwa poa second half, lakini first half tume struggle kidogo, although first half pia tulikuwa kiball, tulikuwa juu yao. Second half wamekuja wakakuwa the last karibu tuseme last 15 minutes wamekuja wakakuja juu yetu, tuwezi kataa, ni hali ya game. Umeona wamekuja wakaingiza ball players pia wakakuwa sawa, wametuzidi hapo katikati, zikakuwa pia sisi lazima pia tuingize watu wanaweza fanya nini, wanaweza tusaidia pia kudefend hiyo point moja. Yeah.
Coach umejaribu, umetengeneza nafasi hususan kwenye tuta ya penalty, lakini haikuwa siku nzuri kwa mpigaji Brian Wanyama. Kama coach unakwenda kumwambia ni mchezaji kama ambayo labda angelifunga ingelikuwa tofauti, kwa sababu lazima mentally kidogo atakuwa hajakaa sawa.
Mwanzo naweza sema kupoteza penalty ni kitu imekuwa kwa ulimwengu wote. Kuna watu wanapoteza mapenalty, wachezaji wakubwa pia wanapoteza. Yeye ukiangalia tactically, tukitengeneza watu walikuwa wanacheza penalty hakuwa mmoja wao. Ilikuwa wale watu walikuwa wapiga penalty, kama kutapatikana penalty kati ya sasa ile game inaendelea, walikuwa wawili. Na sasa bahati mbaya penalty inapatikana watu wawili washatoka. Kesi ametoka, Omune ametoka, sasa ikakuwa ni makeshift, na makeshift yenyewe ni kitu kwa tujatarajia. Sasa unapata yeye pia ni kama alishtuliwa tu. Sasa unapata siwezi mlaumu pia. Juu ni kitu tumemshtua. Na kama mchezaji amesaidia timu, nikiangalia vile amecheza imezidi kupoteza penalty. Juu ukiangalia naweza sema ukiangalia vile amesaidia timu leo, amesaidia timu sana. Sasa siwezi mcrucify tuna penalty kupoteza. Hizo ni vitu happen kwa game. The only thing inakuwa tume encourage pia, kuna penalty nyingine itapatikana, tutampatia, atafunga, atafanya nini, atapata correction kutoka hapo hivyo.
Asante sana coach, kila la heri na safari njema kurudi Nairobi.
Nashukuru sana.
Mechi nyingine, mechi ya nne tunakosa alama tatu, hajakuwa matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku mechi ya nne bila goli. Unaizungumziaje hili?
Naweza sema vile niliongea wakati kwa tunaanza, hizi tunachukua kama pre-season cause hatuwezi shinda ligi, so tunajaribu wachezaji tofauti. Unaona kama huyo Suleiman Kahema ni mchezaji wa youth, so tunajaribu tumeona kitu anaweza fanya. So pre-season tukianza tuko na idea nini tunataka kufanya, unaona, cause tunajua hatuwezi shinda ligi, hatuwezi shuka ligi, so the only thing now ni kufight kufinish in a better position and then kutry kufind new players within hizo games zimebaki. So tumebakisha game mbili saizi, Mathare na Posta Rangers hapa. So tutatry as much as possible tuweze kupata mabao. Unaweza angalia I was so careful nikatoa Beja cause nilikuwa naangalia vile vitu zinaenda, naweza pata kadi nyekundu na ni one of the strikers tunamtegemea. So I think hiyo kumtoa na kuleta kina Willy na Suleiman pia imebadilisha mchezo cause imebidi tuwapin pia kwa afya yao kidogo. So otherwise bao zitakuja. The only thing we look at the positives. Tumepata clean sheet mbili zikifuatana, so the next one ni to try to funge bao na tupate win. Yeah.
Coach, umesema kuwa kwa Bandari labda msimu umeweza kutamatika. Mpaka sasa kuweza kufikia, unahisi kuwa malengo ambayo ulikuwa umeweka msimu huu kama coach na kama Bandari umeweza kuyafikia?
Anaweza sema malengo yetu kama Bandari, unaweza angalia vile tulianza season, kulikuwa na changamoto kiasi, kulikuwa na changamoto, so in fact tunaweza sema tumejaribu. Yeah. So ni kujipanga wakati mwaka ujao kwa hiyo pre-season na tupange vitu vizuri cause tulianza vizuri tukapata majeruhi mengi sana, wachezaji wetu walijeruhiwa sana, kina Wadri, like half of the team ilienda nje. So I'm not a miracle worker. If half of the team iko out, unajua even one player anaweza change team, anaweza fanya team ikabadilika sana. So at least saizi naona kina Roma wanakuja, Wadri wanakuja, so meaning tukianza season tutaanza again stronger, na if tunaanza stronger na tuweze kustrengthen, I think Mungu ndiye anajua wapi tutafikia.
Na coach, unasifika kuweza kupatia vijana wadogo nafasi. Leo tumemwona pia umeweza kuweza kumleta Suleiman. Unamzungumziaje Suleiman?
Anaweza sema unajua kuogopa kufungwa ndio ufanya kocha hizi chezesha vijana wadogo. So unaona mchezaji kama Izadin, Willy, Kahema tutachezesha na wako wengi kwa youth. So unaangalia pia ni game gani, 'cause kama hii ya leo ukiangalia Kahema na Willy ni watu wa speed, na niliangalia wale fullbacks wa FC wanajifanya wanapanda juu, so na ni mtu wa kuwarudisha ndio asiweze kupanda, na I think wamefanya kazi mzuri.
Asante sana coach, kila laheri.
Asante.